Say it's orange is because we are seeing it. We are using our eyes to see. All right? Yes. Let everybody hit somebody's head next to them. Hit somebody next to you the head. Piga. Hapana kugusa, piga tu kabisa. Piga. So, the person alipigwa, ulijuaje umepigwa? Kulikuwa na sense ya touch. Imefanya nini? Imefanya kazi yake. Kwamba ukiguswa unajua nimeguswa. Inategemea umeguswaje. Kama umeguswa pole pole unajua ni pole pole. Kama umepigwa unajua nimepigwa. Hiyo sense ya touch inafanya kazi yake. Wangapi wanaelewa sasa? Praise be to God. All right. Sasa katika hizi hisia, faith ni hisia moja. Kama wewe ni kipofu, una hisia ya macho, hata ukiambiwa ona uoni. Hey. Mpaka uende uombe ufunguliwe macho uone. All right? Wale walikuwa hawaoni walipokutana na Yesu Kristo walimuomba awafungue macho waone. Hey. Yes. Praise be to God. Nawe kama una imani, sababu ni kipawa, omba upewe. It's a sense. Yeah. Yeah. Mambo spiritual huwezi kuyaona kwa macho, huwezi kuyasikia kwa masikio. Alright? Huwezi kuguswa nayo. Iko sense yake. Sensa yake iko. Sensa yake ni imani. Alright? Sijui kama mnanielewa jamani. Ni sharti sasa kwanza wewe kama una shida na imani, si usiogope, omba. Na ukiomba utapewa. Because sema ask and shall be given. Don't say usitafute imani kama huna. Ni kama kipofu akipapasa papasa kutafuta njia na aoni. Praise be to God. Okay. Sasa msema sasa tuombaje? Ask, it shall be given you. Hey. Ask and it shall be given unto you. Kuna wale ambao wamezaliwa wakiona, they don't have to ask. They just use their eyes. Hey. Hey, kama if you are blind, you have to pray. Look for Jesus. Umwambie. Na sasa Yesu Kristo naye uzuri wake ni kwamba anaangalia kitu gani? Mungu anaangalia nini? Anaangalia imani ulionayo. Sasa hiyo ndio catch 69. Anaangalia imani yako. Wataka imani kwa sababu unataka kuamini nini? Una imani gani ya kupata imani? Ay. Una imani gani ya kupata imani? Je, unaamini kwamba unaweza pata hiyo gift ya imani au uamini? Kama uamini upati. Sasa hapo ndio kichungi. Uamini useme mimi naamini kwamba Mungu anaweza kunipatia kipawa cha kuamini. Naamini na kwamba Mungu anaweza. Ukiuliza utapata. All right? Praise to God. Najua hiyo inasumbua watu wengi sana, imani, kuamini. Alafu watu wanaamini hivi. Wanaamini kwamba wanataka vile wanavyotaka wao ifanyike. Hapana. Tunaamini kwamba unaamini kwamba Mungu ana nguvu za kufanya ili iwe sawa. Sikilizeni. Mungu ana uwezo wa kufanya iwe sawa. Atakavyoifanya ni yeye mwenyewe anajua. Our God is not a blind God. You go to guide him. He knows the beginning from the end. All right? Are you together? So you must get this sense that the sense that tells you that our God is not A blind one who can be guided by you. All right? Kumpeleka unavyotaka, njoo, njoo, njoo hivi, twende hivi. Unaambia nani hivyo? Wewe unaweza, wewe imagine who is God to you kwanza? Ni nani? Ni mtu wa kutumwa tumwa? Wewe kama Mungu ni mtu wa kutumwa tumwa, umetengeza Mungu wako. Mtumieni. Kama vile Waisraeli walitengeza ndama ikawa Mungu wao. Wakaanza wajua sasa kama Mungu wako ni ndama, utamtolea sadaka ya ndama. Mungu alisema hataki hizo sadaka zao za damu. Sababu huyu mbuzi anauawa, anauawa kwa nini sasa? Amefanya kosa gani? Wewe ndio umefanya kosa wa mbuzi ambaye ina makosa. Sasa basi niwafanyie moja hivi ili msiue tena. Haya, naja bila makosa mniue, alafu tuishi hapo. Naja bila makosa mfanye vile mnafanya kwa wale ambao hawana makosa, lakini kwa sababu mimi ndio mwenyewe, iishie hapo basi. Hakuna tena mambo hayo, sababu mimi nimekuja bila kosa, alafu mkaniua, mkanifanya sadaka, mkanifanya kafara. Ndio hiyo ndio kazi yenu. Sasa mmemaliza na ni mimi, muendelea kufanya nini? Haleluya. Hiyo ndio maana Yesu Kristo alienda msalabani. Sasa acha ni watu waambie, alienda msalabani samehewe dhambi zetu. Mimi nimesikia Yesu Kristo akiambia mtu kabla ya kwenda msalabani, dhambi zako zimesamehewa. Alikuwa hajaenda msalabani bado. Anaambia dhambi zako zimesamehewa. Tena jamaa amekuja mgonjwa. Baada ya kumwambia umepona, anamwambia dhambi zako zimesamehewa. Wakauliza, huyu ni nani huyu ambaye anasamehe dhambi? Anasamehe hata kabla ya msalaba. Ai! Mnamcontrol mpaka anakuwa ni kitu chenu cha kumkoa. Sio damu itakayokusafisha. Waliokuwa wakimwaga damu kila mwaka wanarudi pale pale. Damu haisafishi. Neno la Mungu ndiyo maji yanayosafisha. Pumbazwa na madini hapa, dini za kipumbavu. Na tunaimba damu ya Yesu. Mimi pia nilikuwa nikiimba hivyo zamani, si hivyo tena. Neno la Yesu, neno la Yesu husafisha kabisa. Sanctify them with your word. Your word is true. Praise be to God. Hallelujah. Utaenda kutafuta damu Shakahola au sijui wapi huko kwaitwaje. Yesu mwenyewe alipeana damu yake kabla hajafa. Unajua watu hawajapata ufunuo, wana shida. Alichukua divai akamwambia, kunyweni hii ndio damu yangu, na hajakufa bado. Yeah. Alafu nyinyi mwangalia hiyo damu ilimwaika ikakauka. Hapo ukienda pale alipokuwa kwa msalaba utafute damu uipate, lakini neno lake linadumu milele. Hallelujah. Praise be to God. Tumeelewana sasa? Tuache kupumbazwa hapa na madini, dini ambazo hazielewi. Kwanza hazimjui Mungu. Mungu kwao ni chombo cha kutumiwa, wanaweza kumtuma. Wanamwambia Mungu, futa huyu kutoka kwenye kitabu cha mauti, mwandike kwenye kitabu cha uzima. Na Mungu wao anachukua kalamu under the instruction of a man. Na imesemekana kwamba he takes no counsel from a man. Na mnaenda kwenda mnajaza makanisa hayo ambayo ni ya uongo mtupu. All right?
Ati oh, basi unakwenda pale kwa sababu umeambiwa jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, sababu mtu amesema. Wewe utashangaa kitabu siku kitapofunguliwa jina lako halitakuweko. Jina lako lilikuweko hapo kale kabla ya msingi ya ulimwengu kuwekwa. Mungu si mjinga, hakujua, alijua ni nani. Kama Mungu anajua, kwa sababu wewe ati sasa ndio tunaokolewa kwa neema kupitia kwa imani. Yeah. Hey. Hatuokolewi sababu mtu amesema ati mfute. Unaambia nani afute? Wewe ni nani? Mimi nawatizama, ni vile siku hizi sipigi watu mbao. Naweza mpiga mtu mbao vibaya sana. Mwambie wasema nini wewe? Ati Mungu afanye nini? Unatuma Mungu, unatumia Mungu ni mtoto wako. Ati achukue raba afute. Mimi namwambia hivi, kale kabla msingi ya ulimwengu kuwekwa, Mungu alitujua ndani ya Kristo. Kwa hivyo kama jina lako limeandikwa, liliandikwa ndani ya neno. Hallelujah. Praise to God. Ndio maana inakuwa rahisi wewe kuelewa neno. Yeah. Praise to God. Ai. Ni sasa mnaanza kuona ni ngumu. Si ngumu, ni rahisi sana. Kwa sababu Mungu tunayemwabudu sisi ndiye muumba wa kila kitu, ndiye Mungu mkuu kabisa, hakuna mwingine kama yeye. All right? Yes. Alikujua kale hata kabla hajaumba. Aliumba akijua kutakuwa na hii, kutakuwa na hii, kutakuwa na hii, kutakuwa na hii. Hii itatokea, ikitokea itafanywa hivi. Hii itatokea, itafanywa hivi. Vile nimeumba, yale mambo ambayo nimeumba yana uwezo wa kufanya mambo fulani. Nasikilizeni kwa makini basi leo. Mungu si lazima aliumba kifo, hapana. Alijua ile nimeumba ina uwezo wa kuleta kifo. Mungu hakuleta kifo, hakuumba kifo. Lakini alijua kile naumba sasa kina uwezo wa kuleta nini? Kifo. Alipoumba jua, alijua hili jua lina uwezo wa kufanya watu watoke jasho. Yeah. Yes. Akasema hili jua naliumba, lakini hili jua linaweza kuleta watu waone jasho. Watoke ja? Kwanza kama ni Afrika huko ikweta, watatoka jasho sana. All right? Lakini hili jua ingawaje aliumba kwa mwangaza, watch, aliumba kwa ajili ya mwangaza. Na ndani ya mwangaza kuna joto. Na akajua hili joto mambo yake. Hey. Praise be to God. Mwangapi ameipata?